Napenda kuchukua nafasi hii kuwafahamisha wananchi mnaotusikiliza kuwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, yani TMA, inapenda kutoa taarifa ya tukio la kupatwa kwa mwezi linalotarajiwa kutokea leo tarehe 7 Septemba 2025. Hali ya kupatwa kwa mwezi ni tukio linalotokea wakati dunia inapita kati ya jua na mwezi na kusababisha kivuli cha dunia kuwa katika uso wa mwezi. Aidha, hali hii hutokea wakati dunia, mwezi na jua vinapokaa kwenye mstari mnyofu. Tukio la kupatwa kwa mwezi limegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni kupatwa kwa mwezi kikamilifu, yani umbra, hali ambayo dunia inakuwa imefunika mwanga wote wa jua na kupelekea kivuli kizito, yani giza katika uso wa mwezi. Aidha, aina ya pili ni kupatwa kwa mwezi sehemu, yani penumbra, ambapo dunia husababisha kivuli hafifu katika uso wa mwezi. Tukio la kupatwa kwa mwezi kwa leo tarehe 7 Septemba 2025 ni la kupatwa kwa mwezi sehemu na kikamilifu, yani umbra na penumbra. Tukio hili linatarajiwa kuonekana katika maeneo ya bara la Afrika, Ulaya, Asia, Australia na Afrika. Kwa hapa nchini, hali ya kupatwa kwa mwezi inatarajiwa kuanza kwa kupatwa kwa mwezi sehemu, yani penumbra, kuanzia pale jua linapozama hadi saa 2 na dakika 29 usiku na kufuatiwa na kupatwa kwa mwezi kikamilifu, yani umbra, kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 3 na dakika 52 usiku. Aidha, tukio hili linatarajiwa kuhitimishwa kwa kupatwa kwa mwezi sehemu penumbra kuanzia saa 3 na dakika 53 hadi saa 5 na dakika 55 usiku. Kwa ujumla, hali hii inatarajiwa kudumu kwa muda wa takriban masaa 6. Kwa kawaida, mzunguko wa mwezi una uhusiano mkubwa na kupwa na kujaa kwa maji baharini. Hali hii inatarajiwa kuongezeka kwa kina cha maji katika bahari wakati wa tukio hilo. Kimsingi, tukio hilo la kupatwa kwa mwezi litakuwa na athari kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo wasiwe na hofu, isipokuwa tu ni kuwaomba wawe hadhir kuanzia hapo jua litakapozama waweze kushuhudia tukio hili la kihistoria na kisayansi. Isipokuwa tu kwa upande wa baharini tunatarajia kwamba kina cha maji kwa kipindi hicho kitaongezeka, lakini kwa wananchi wa kawaida hakutakuwa na athari kubwa. Hali ya mawingu, hali ya anga kipindi hicho itakuwa ni mawingu kiasi ambacho itawapa fursa nzuri ya wao kuweza kuniona tukio hili la kisayansi.